Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Huyu ni nini shida yake?
Si huyu ndio ule gaidi mwenye alikuwa anasema mimi si mtu wa Mungu.
Kai.
Si nimekuambia maneno mengine nikifanya. Eh?
Cheza na
Senior Dave maneno mengine nikifanya.
Amejileta.
Ah, si ndio huyu?
Guy.
Si ndio huyu amejileta?
Daktari amejileta.
Hebu angalia.
Guy.
Umeona? Umeona?
Mali yangu haraka. Amejileta.
Tupatie vitu.
Ndio huyo amejileta.
Nitapeana.
Na alikuwa mpita njia, amejileta.
Ile shamba sio yako. Sio yangu.
Nitapeana basi.
Ndio.
Ndio huyo.
Eh?
Ndio hiyo.
Ndio huyo.
Unaona mpaka sehemu nyeti?
Guy.
Eh, umeona eh? Ndio hiyo.
Guy.
Title deed lazima mlete.
Ona, Guy. Vitu zangu utatoa mama.
Ndio hii.
Soma.
Kama mimi ni mnafiki, ningeweza kushikilia Biblia kama mimi ni mnafiki.
Pastor, niombee, niombee, niombee pastor, niombee.
Niliwaambia kila mtu ako na kifo chako. Nilikuambia wewe utajileta na nilikuambia utakuja na magoti, si umeona?
Niombee.
Maneno yote yenye niwaambia zimetimika.
Niombee, niombee, niombee. Niombee pastor, niombee.
Umeona? Umeona?
Umekuwa ukiroga watu huku.
Hawa ndio wanatumia hizi nguvu za ushirikina. Hawa tunawamalizia. Hawa tunawamalizia hapa hapa.
Mimi sirogangi watu.
Salale. Watu wajione, watu wajione. Kizaza ndio hichi. Kizaza ndio hichi.
Pastor, niombee.
Nguvu zote za ushirikina tunazimaliza.
Niombee. Niombee, niombee pastor.
Ndio hii.
Mimi
Senior Dave.
naumwa. Naumwa.
Senior Dave.
Pastor naumwa.
Piga magoti. Ambia Mungu pole, sio mimi. Ambia Mungu pole.
Pole Mungu.
Mwambie utawahi endea nguvu za ushirikina mahali.
Sitaenda.
Ambia Mungu, najua unaumwa, si mimi, si ni Mungu amefanya umwe.
Inaniuma, naumwa, naumwa.
Juu ya kukuja hapa ukanikejeli na ukanitusi mbele ya umati. Na mimi nasaidia Mama Chantel hapa.
Sawa basi pastor.
Senior Dave, tafadhali nakuomba dakika 5 tu niwaachilie kwa hizi nguvu waweze kujiongea na waseme ukweli.
Ni ukweli.
Zimeisha.
Asante. Niko sawa.
Zimeisha. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Oh.
Confess, confess mbele ya mchungaji.
Niko sawa.
Angalia watu waambie kweli.
Niko sawa.
Angalia watu waambie.
Mimi nauzanga omena.
Eh. Umekuwa ukichiti bwanako.
Unakataa na mimi nimeona.
Umeona wapi? Umeona wapi? Naye hapana, hiyo inadanganya.
Umeona ulaghai imekuja tena? Unaona ulaghai imekuja tena? Huyu kwa ule mganga alienda bado kuna strings. Kuna kamba amefunga mahali. Kuna kamba amefunga mahali.
Sasa mimi nimefunga hapo.
Nimejua aje
Kuna mwenye alinipea ka kitu kama kauji.
ukafunga mahali, si ndio?
Nikafunga.
Haya. Si umesikia? Kuna kamba amefunga mahali kwa sababu bwana yake ako na mpenzi mwingine na yeye hataki bwana yake amwache kwa sababu bwana yake ako na pesa.
Nilifunga eh. Si sijui kama ni ukweli lakini nilifunga. Eh.
Ulifunga kamba.
Alifunga, sina kuambia Senior Dave.
Na hiyo kamba ulifunga kwa nini?
Nilifunga ndio asipate huyu bibi mwingine.
Wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkisii.
Umeolewa huku. Na sasa hiyo kamba ulifunga wapi?
Kwa nyumba.
Unaweza tuonyeshe hiyo kamba?
Saa hii siwezi kuonyesha.
Si umeokoka na umemjua Mungu?
Naweza kuonyesha.
So hiyo kamba ulienda ukafunga. Na ulifunga kwa sababu ya bwanako. Asiende alale na mtu mwingine. Na akienda alale na yeye.
Ndio hiyo, kama venye huyu alifanyiwa.
Ndio sasa hawezi lala.
Huyu hata yeye.
Anakwamana hapo. Hawezi toka.
Guy.
Bwana yake anaenda anamchiti, lakini bado anarudi kwake. Lazima kila usiku alale kwake juu ya hiyo kamba.
Hiyo kamba ulitoa wapi? Ulitoa wapi hiyo?
Nilipewa.
Ulipewa na nani?
Mganga.
Mganga wa wapi?
Kitui.
Ulikuwa Kitui?
Umesikia?
Hapa Kitui hapa.
Sasa hao ni waganga wawili. Senior Dave napigana na waganga wawili, wa Kitui
Sasa unacheka nini?
na wa Tanzania.
Sinacheka juu nilipewa.
Huyu anacheka kwa sababu huyo ganga yake tumemaliza nguvu saa hii saa hii.
Juu nilipewa. Juu nilipewa. Lazima nicheke nishindwe
So hako kakaba umekaeka wapi?
chini ya mattress.
Umesikia?
Vitanda.
Vitu zote na vitanda. Kuna hata mwingine aliniambia jana, kiberiti alifunga hivi, ni mvutaji sigara, alifunga kiberiti hivi, hawezi kojoa.
Yes. Hawezi akakojoa.
Hawezi kojoa.
Sasa huyo bwanake.
Sasa bwana yake hawezi kojoa. Sasa mimi lazima niende nimsaidie.
Oh, kukojolea mwanamke ama?
Mwanamke hataki huyu mwanaume aende mahali.
Oh, nimeshika.
Sasa akapatia mwanaume kiberiti kwa sababu mwanaume ni mvutaji sigara. Akawasha sigara akafunga kiberiti. Amejifunga. Hajakojoa siku mbili. After hapa ni mimi wanataka niende niwasaidie
Hiyo ni
Huyo endelee kuumwa na tumbo
bado.
hata bwanangu alikataa akasema, "Sasa mimi kama umenifunga silali na wewe."
bwana.
Siku zote hakuna.
Sasa hii rangi na wewe.
Muone huyu hata amechanganyikiwa.
Silalangi na yeye.
Hii nawaambia tunafumbua kila kitu pole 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 pole. Hakuna haraka, kila kitu tunafumbua pole pole.
Ati unasema bwanako halalangi na wewe.
Alikuwa ameniita mshirikina na nimewaambia.
Silalangi na yeye.
Wacha.
Ananiambia Kate, nimekuja lakini silali na wewe. Mimi nalala tu hapa.
Na ukikaa mpaka uchi halali na wewe.
Hata nikitoa yote. Ana nini?
Juu ulimharibu.
Ana appetite.
Na hata ukivaa kale kanini ka night dress.
Sinafaaga. Hata nikivaa anasema sitaki hiyo.
Ambia daktari akusaidie.
Umeona?
Daktari utanisaidia kweli?
Umeona?
Na sasa nikuulize, juu nimeona uko na mtoto, ulitoa wapi?
Umeona?
Ni wa mtu mwingine?
Huyo mtoto nilitoa nje.
Oh, nje ya ndoa.
Si kwa sababu mwanaume yake
Huyo mtoto nilitoa nje.
yeye anataka tu usaidizi wa wanaume wa kifinancial, unaona eh? Na no wonder ameweka kamba chini ya kita.
Sikia watu wanapitia mambo.
Huyu alikuwa amewekea huyu chini ya kita.
Huyu hakumzaa huyu.
Na umeona waganga zile vitu wanatumia.
Mmoja.
Aka tu.
Na ulitoa nje. Na sasa uko kwa ndoa kwa miaka ngapi?
6.
6 years. Na hugongwi. We, unafanyanga nini?
Hata hii
Mi ndio naweza muumiza, ni mchape hivi. Pa, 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 pa.
Mama Chantel, umeona?
Umuumize aje?
Nikimchapa si yeye akiniuma na mimi na nini, akinipiga ngumi moja nikisikia uchungu na mimi namuumiza.
Mimi nikikuja kukusaidia, unaona nimepata hizi vitu zote na nilikuambia nitapigana na nguvu mingi za ushirikina na zote nawezana nazo.
Okay. Na huyo mganga kwenye ulienda, uliambiwa anaitwa mganga nani?
Hiyo mganga simjui jina.
Na ulipelekwa na nani kwa huyo mganga?
Mimi ndio peke yangu nilienda.
Alienda Kitui, naweza kuambia hata mpaka jina hiyo mganga. Anaitwa Mugoka.
Mugoka. Mganga Mugoka.
Kwa sababu ukiona kwa Kikuyu ni Mugoka, you will come.
Eti Mogoka.
So mtakujia usaidizi. Hivyo ndio anaitwa.
Mogoka.
Si unaona huyu unashinda nikimwongelesha namwambia ukweli anacheka kwa sababu nguvu zake nazimaliza tu.
Mogoka.
Si atumiwa jikune kidogo.
Usichukuni tena. Usinitumie. Usinitumie nichukuni.
Mimi unajua mimi nimekuja kusaidia Mama Chantel.
Usinitumie nichukune
Sijasikia akiomba
Ya, eh?
tena.
msamaha. Amekuomba msamaha.
Amepiga magoti na akaniomba msamaha.
Nilimwomba msamaha.
Lakini mimi hapa Mama Chantel, wewe tu ni wewe nimekuja kusaidia.
Nisichukune tena.
Pastor, hiyo Biblia.
Senior Dave sifanyangi kazi ya bure. Huyu ameleta Biblia ili ajue mimi ni mtume wa Mungu.
Si amesika Biblia, lakini unajua mtu mbaya angesika Biblia hivi.
Oh, ndio maana umekuja nayo.
Amekuja na si ni mimi nimesema
Nimemwamini.
Wewe juu wewe ni mbaya.
atajileta akipiga magoti.
Ulikuwa umeenda kwa mganga, si ulikuwa umeishika?
Mimi sifanyangi uanga. Lakini huyu ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Ndio hiyo. Umesikia?
Umeamini.
Baada ya yote amekuba? Ndio hiyo.
Nimekubali.
Na wewe nitakusaidia bure.
Utanisaidia?
Wewe nitakusaidia bure.
Sawa.
Bwanake kwa wewe ni nini ukitaka daktari akusaidie naye?
Amen. Sasa mimi nataka
Lazima kwanza tutoe uganga chini ya kitanda. Kwa kitanda.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hivi.
nataka kwanza Nikae chini.
Ukae hapa.
Njoo hapa saa hii nishakuondolea hiyo uchawi yote yenye ilikuwa inakusumbua.
Sasa
Na huyo wakutui mogoka atajua tutaenda hapo, tutampata hapo. Senior Dave ukikubali. Nataka nimalizane na hawa waganga wawili. Kwa sababu kama wanasaidia watu hivi, unadhani wamefanyia watu wangapi hivyo? Si ni watu wengi? Na mtu anaenda police station hapati usaidizi, mtu anaenda kwa koti, lawyers wanakula pesa hawasaidiki. Sasa mimi lazima nisaidie watu.
Anasema kuna vile anataka kusaidia. Unataka kusaidiwaje?
Nataka unisaidie bwana yangu tusigombane. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tusigombane. Akikuja anatulia. Juu akikuja anateta.
Haya, wewe nitakusaidia.
Anateta kwa nini?
Sijui mtu akikuja akiteta utajua anatetea nini.
Sasa anakuja anateta kiaje? Hebu tuambie aliteta vipi?
Anakuja anasema Kate, mimi sitakangi hivyo. Na nimepika, nampea chakula hataki kukula.
Hiyo yote alikuwa nadhani akichukua hiyo kamba yenye ataweka kwa chini ya kitanda ati sasa atampenda.
Unaweza endea hiyo kamba ukuja nayo hapa iweze kutolewa hiyo madhabahu.
Niende nilete.
Enda uilete.
Niende nilete.
Enda ulete. Sawa. Enda uilete.
Sahi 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 sahi.
Sahi sahi. Enda uilete.
Sawa.
Tuko tu hapa.
Kimbia sahi sahi.
Mambo ni mingi, muda ndio mchache my people. Kwa ground ni kuchafu, lakini tunasafisha kusafisha, si ndio? Wewe. Daktari, mbona huyu haumwi na tumbo?
Ni mimi nimesema tumpatie dakika, ni mimi nilisimamisha. Nikasema tumpatie tuone kama atakubali kufichua ukweli. Mahali title deed iko. Kama haiko, naweza fanya bado umo na tumu na naweza fanya bado arokote makaratasi, naweza fanya kila kitu. Ile kitu tusiwezi chukua tu ni uhai wake. Lakini lazima justice tupate. Lazima justice tupate.
Ionekane sasa hivi. Madam, title deed iko wapi?
Basi nishakwambia mimi sitaki hiyo mali. Mali umeona mali ya kuibiwa
Title deed ziko na mama yangu.
Mama yako anaishi wapi?
Haishi bali, anaishi na hapa juu.
So anaishi karibu na hapa. Daktari, umesikia?
Nimesikia.
Amesema mali iko na mama yake. Unaweza ukatupea namba ya mama yako?
Sema namba.
07.
Andika hapa. Lazima mambo ikuwe sawa. Lazima kila kitu ikuwe sawa, lazima kila kitu iweze kuwe kwa wazi, kwa sababu hii ndio kazi Mungu alitutuma tukuje kufanya hapa kwa street, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Sasa mimi nikiangalia hapa, nataka tu tuulizane, hii mali ambayo unasema title deed iko na mama yako, wakati nilikuwa nasikiza, nilisikia huyu anasema ilikuwa imeandikwa jina yake. Hebu tueleze ilikujaje ikasoma ikakuwa sasa iko na mama yako, of which anasema ni mali yenu, ilikuwa mali yenu. Ongea ukweli.
Penye alichukua hiyo nini, alikuja akanunua shamba, aliandikisha jina yake na yangu. Na mimi nikaenda nikabadilisha. Nikaweka majina yangu. Na juu siku anataka niweke na nikae nazo kwa nyumba asione. Nikamwambia wacha zikae na mamangu after kumaliza kujenga kila kitu. Tukimaliza kujengea mamangu ndio nitachukua at least title deed. Tukae nazo.
So nyumba ya mama yenu pahali penye hiyo mama anakaa ni nyinyi mmejenga?
Eh, ni sisi.
Mlimjengea? Na mlimjengea na pesa ya huyu?
Eh.
So title deed ulienda huko kwa Land Communal ukachange title deed?
Ndio.
Ulitumia jinsi gani kubadilisha majina ya huyu ama kupata ID ya huyu ukaenda kusema ndio iweze kusoma jina yako?
Nilitumia pesa.
Ulitumia pesa ngapi?
Karibu 20 million.
20 million.
Nikibadilisha hizo title deed.
Daktari, unimuona.
Sema ukweli.
Sema ukweli.
Sema ukweli.
Tu madawa za
Alitumia 75,000 akilipa mtu wa Lands Commission. Hapa Nairobi City Council alilipa mtu wa Land Commission, alilipa 75,000. Ikabadilishwa ikatoa jika zake mbili ikawekwa yake. Unataka kujikuna tena?
Hapana.
Unataka kuumwa na tumbo tena?
Hapana, hapana.
Unajua naweza kumalizia tu hapa kinyama.
Hapana, hapana.
Huu nimfanyie aje? Sasa kwa sababu mimi nataka ukweli. Hii ni siku ya tatu tunafanya hii maneno bado.
Na wewe ni wewe umetuweka hapa. Unakashinda ukikataa na kufinyilia unakataa, na kufinyilia tena unakataa. Unataka usaidizi inakaa haji? Kwa sababu mimi siwezi chukua uhai wako, lakini naweza kutengeneza kile ukue example kwa kila mtu hapa huku kote. Na sitaki hivyo, Senior Dave.
Ile kitu tunahitaji hapa ni ukweli na ukweli usemwe, kwa sababu ukitupeleka hivi unatupeleka naona ukiumia.
Huyu
Na si hatutaki vitu mingi kutoka kwako. Unaona ukishatupatia hiyo title deed
Nikienda kubadilisha hizo title deeds, nilikuwa nimeomba bwanangu pesa na akaniuliza ni za nini, nikamwambia kuna kitu nataka kwenda kufanyia mamu nyumbani, kumnunulia hadi tank ya maji. So nikamwambia nahitaji kama 20 million. Venye nilipia sasa, nikatumia hiyo 75,000 kubadilisha title deeds na zingine nikaenda nazo nyumbani kufanya shopping na kuachia mam na kutengeneza tengeneza nyumbani kidogo.
20 million yote ikaisha kutengeneza tengeneza nyumbani kidogo, nunulia mom shopping na hiyo 75,000, 20 million ikaisha. Daktari, wewe usikii mtu anaongea uongo?
Hiyo yote nimekwambia, huyu bado ako na ushirikina bado kidogo.
Eh, hiyo nayo ni 20 million.
Na ukiona tunamwambia mama yake anafaa aje hapa na kuja na hiyo title deed. Sasa sijui kama hiyo urogi bado amewekea mama yake.
Hata kitu mzuri daktari, kama ingewezekana ni kuenda kwa huyo mama yake, tuende mpaka nyumbani.
Sasa Tuende mpaka nyumbani kwa mama yake. Tuende basi saa hii saa hii, tuende tupate mama yake, na nitakuambia kama mama yake ako na hiyo uchawi ama hajui.
Tushafika hapo nyumbani ndio tujue kama hii maneno yote kama mama yake anajua, kwa sababu inaweza kuwa pia ni Kiswahili imetengenezwa na huyu na huyu.
Ah, uongo hiyo mashet.
Huyu bado naona ako na simu, ni kumaanisha wanaongea kwa simu.
Huyu hata unaona ako smart. Si unaona venye anakaa smart?
Wakati uliachwa pale ulienda saro, nani alikufungulia?
Si ni ile kazi yenye tutaenda kurecover, yenye tutauza huyu apate pesa yake bado ya kazi. Usisahau?
Wakati tulimuacha huko alitoka akakuja huku nyumbani.
Na ukiwa ulifunguliwa na nani?
Kamba iko wapi? Yeah? Oh, hii kamba.
Ndio hiyo. Salale, msiguze, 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 nyamwezani nayo, msiguze. Ah, hii nilikuambia.
Songa songa hivi.
Haka kitu kadogo hivi. Haka tunakamaliza na Biblia. Ndio hiyo. Kauchawi kameisha, na ili mjue hatufanyi mchezo na hiyo yote. Hiyo hiyo uchawi tumemaliza.
Ama kachomwe, ama tukachome.
Tunaweza ichoma kama vile tulichoma miguu.
Leta kiberiti. Leta kiberiti kachomwe. Sasa hii ndio ulikuwa umefunga nayo bwanako.
Si ndio? Alikuwa ameweka chini ya kitanda.
Na wewe mpi.
Na hizi vyote ni vitu nilikuwa nimekuambia.
Kwa hivyo hata kama ni wewe ungenifanyia tu hivyo. Ungenifanyia tu hivyo kweli.
Mimi singekufanyia hivyo.
Unaona venye kanakataa kuwaka? Wacha nikuoneshe. Nimekuambia ni nguvu za shetani. Acha nikuoneshe.
Sasa hii ndio ulikuwa unatumia kuroga mzee wako.
Eh.
Hii swali ni ngumu.
Nguvu za shetani zimeshindwa, haziwezani. Umeona venye kanakataa? Unaona eh? Bado kako na nguvu, kamekorogewa, kamekorogewa.
Leta ile karatasi iko pale. Amchunge hapo kuanguka.
Ni nguvu lakini zitaisha. Hizi nguvu zote tunazimaliza saa hii.
Nayo hapo daktari.
Saa huu, saa huu. Wacha kasikie uchungu.
Sasa hii ndio imekuwa.
Sasa huyu wa Kitui najua atanipigia. Senior Dave, najua kuange na uchawi, unaweza nishikilia Biblia yangu, najua nanga uchawi.
Ila dhambi ni aibu ya watu wowote. Pendeleo mfalme humwelekea mtumwa, baadaye atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu.
Wacha hata mimi ona, eh? Nachangia kuichoma. Juu hiyo hii ni pepo.
Kuja hapa tutachoma na wewe.
Hii ni pepo tunachoma na yeye.
Hiyo ni pepo.
Hii ni pepo hii.
Pepo, pepo, pepo.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Hiyo ni pepo hiyo.
Hii wacha niwaoneshe.
Tunachoma.
Hiyo ni pepo, unasikia?
Hii zote ni mashetani zenye hizi sani za Kitui. Si unakumbuka zile za Tanzania?
Ishindwe katika jina la Yesu.
Kukabani huko kumewaka moto.
Hizi ndi hizi sasa za Kitui.
Ishindwe katika jina la Yesu. Puh.
Na ikiwaka uimbe.
Sasa daktari, mambo ya huyu sasa iko sawa.
Mambo ya nani?
Ikiisha ndio itakuwa
Huyu bado hatujamalizana na huyu.
Leo lazima atagongwa urulo.
Eh.
Eh? Na bwanako.
Shetani akikuja akifurahia na mimi hata nitawatumia pesa.
Hafurahiagi na wewe? Na ako na mwanamke mwingine?
Ni mimi tu.
Okay.
Mimi ndio bibi yake, lakini akikuja
Chunga daktari.
Ako na mwanamke mwingine, lakini hiyo tutaongea Senior Dave. Hiyo nitakwambia. Huyu bwana yake anamcheat, lakini sasa kwa sababu tumemaliza hizo nguvu walikuwa wameendea, bwana yake sasa atarudi na leo mtakuwa na uhusiano wa ndoa mzuri.
Amen. Amen.
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Hamjaonana kinyama miaka kadhaa, lakini saa hii
Wiki. Nasikia tu unataka lakini hauoni.
Ah, nataka lakini sasa sipati.
Fire ndio hiyo.
Na huwezi tafuta kiateka.
Sitaki. Lakini chakula analeta. Kila kitu, sikosi kitu. Chakula hiyo peke yake ndio anipeanga.
Ya Kitui tumeichoma. Ya Tanzania Tumechoma.
Tumechoma.
Shinde katika jina la Yesu.
Sasa tuko sawa. We, Mungu ni mwema.
Sasa yenye tumebakisha kuna mwingine mwenye nilikwambia venye niliota bado jana.
Mungu ni mwema. Mungu ni
Nilikwambia kuna OCPD na kusumbua na master na ameenda mahali Mombasa, utakuja utaniambia. Nilikuambia hata wewe mwenyewe utakuja unitafute, kwa sababu saa hii nimekuonesha siku 3 kila kitu nimefanya imetimika. Najua roho yako ilikuwa ngumu, lakini saa hii imekuwa nyepesi. Nilikuambia haya maneno tunayamaliza, tunayamaliza yote. Hakuna mtu atawahi fanyiwa ushirikina.
We, sasa unatupeleka kwenu after hapa.
Tukiwa bado.
Kwenu ni wapi? Eh? Ni wapi? Twende kwao.
Shetani ashindwe, hiyo imeisha hivi. Na
Bado zinakuita.
Zilikuwa zinakuita.
Nguvu zote nimemaliza, nguvu zote nimemaliza, nguvu zote nimemaliza na nimechoma. Holy Ghost fire nimemaliza. Nimemaliza.
Zilikuwa zinakuita.
Zilikuwa zinamuita tena. Nilikukwambia kila kitu kifanya zinajaribungi kukuita tena. Huyu wakati tulitoa sindano, si alienda akalamba? Uliona? Alienda akalamba sindano tena. Iliongeza nguvu. Hata yeye zilikuwa zinamuita tena. Uchawi haachiliangi mtu hivi ati mara moja.
Na lazima angemwaga damu. Na ndio hiyo imemwagika.
Ndio hiyo.
Si ndio hiyo?
Si ndio hiyo? Hiyo ni huyo uchawi ilikuwa inakuita tena, lakini nimekataa hayo yote.
Asante sana. Si umepea mchungaji?
Hii.
Hii ni yake sasa. Hii alikuwa amepoteza lakini sasa amepata.
Siwezi saidia mchungaji, mimi nikae bure. Unajua hata mimi ni mchungaji.
Sikia, sikia ameanza kupata ufunuo.
Huyu anasema
Sihubiri. Mimi ni mchungaji.
Sawa. Anasema nakutaka.
Ananitaka anipeleke wapi?
Oh.
Huyu atanipeleka wapi sasa huyu mtoto? Unajua ni kama wangu.
Oh, uko na kama huyu?
Eh.
Lakini huyu hujapeleka kwa mchawi. Oh.
Huyu mtoto ni
Sawa. Kwenu ni wapi? Tupeleke nyumbani. Title deed. Okay.
Mama Chantel.
Niko na swali.
Pole kidogo, lazima tungemaliza nguvu kidogo zilikuwa, lakini lazima tupate title deed yako. Justice yako lazima. Hiyo ndio kitu ya maana yetu ya leo.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken